Mpendwa Padre Filbertus Manyama, mapadre mnaoadhimisha miaka 25 ya upadre, ndugu zangu mapadre, watawa na wote tulioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Nilipofika parokiani asubuhi ya leo na kusalimiana na Padre Manyama, fikra za kwanza zilizonijia, pamoja na kwamba sikumwambia, nilikumbuka mwaka ule mkuu wangu wa shirika aliponituma nikawe msaidizi wa Baba Manyama kule Kunduchi. Yeye alikuwa paroko, mimi nikawa paroko msaidizi. Nilikuwa na miezi michache sana ya upadre, na mtu mmoja ambaye sitasema jina lake akaniambia, wanakupeleka kwa Manyama ni mbabe. Nikafika jioni, sijui kama unakumbuka, jioni ukaniambia, wakati ulikuwa unaniita dogo, nilikuwa mwembamba kuliko Padre Mtui. Akaniambia, dogo, kesho asubuhi na mapema WAWATA wanaenda Visiga, kabla hawajaondoka ukawabariki. Najua sijakutambulisha, watafikiri ni mvulana tu amekuja, we nenda wabariki, wabariki, wanashangaa shangaa. Kweli nikaenda nikawabariki, na wengine kama bado akawa waamini wanamsubiri paroko aje afanye baraka ya kweli. Baada ya hapo niliendelea kujifunza mengi kutoka kwake. Nilianza kujizoeza kuingia ofisini. Ile parokia na ofisi moja na ni ofisi ya paroko, lakini mimi nilikuwa naingia mara nyingi kwa sababu nilipenda utulivu wa pale. Na akaniambia, dogo safi, baki huko huko, mambo magumu waambie waje huku. Alikuwa na baraza yake anakaa. Kesi za rufaa nazipeleka kwa paroko ambazo ni saizi yangu nazimaliza. Nasema haya kusudi kuonyesha miaka 25 ya upadre wa Padre Manyama. Hata mimi nimelelewa naye na naamini ni kwa vile aliniamini kama msaidizi wake akaniachia majukumu mengi, basi na wakubwa zangu kwa haraka pia wakaniamini nikawa paroko baada ya muda mfupi. Asante Baba Manyama. Lakini sasa baada ya maneno hayo machache, basi sasa tuongee mambo ya maana zaidi. Naomba kuazima maneno ya Padre Vicente Bozelli ambaye katika jubilei ya mojawapo ya mapadre wetu alimwambia hivi: leo tumekusanyika, tumesali vizuri, tumecheza, tumeruka ruka, baadaye tutakula, tutakunywa, alafu baada ya hapo tunakuacha na miaka yako 25 ya upadre. Baada ya hapo nini kinaendelea? Unabaki peke yako na miaka yako 25 ya upadre. Nikichukua mtakatifu tunayemwadhimisha leo hii, Mtakatifu Bartolomeo Mtume, wakati naandaa tafakari ya kutoa misa niliyosali asubuhi, nikakutana na maandishi yanayosema kwamba Yesu alipomwambia Bartolomayo kwamba nilikuona tangu ulipokuwa chini ya mtini, na Yesu akamwambia Bartolomayo, wewe ni Myahudi, wewe ni Mwisraeli kweli kweli, usiye na hila ndani yake. Yesu alikuwa ameona ndani ya moyo wa Bartolomayo tangu pale akiwa chini ya mtini. Sio kwamba pale chini ya mtini Bartolomayo alikuwa anazubaa zubaa, alikuwa amekosa kazi ya kufanya, au alikuwa basi tu anapunga upepo. Bartolomayo chini ya mti, Yesu alivyomuona Bartolomayo alikuwa anatafakari, anautafuta uso wa Mungu, anamtafuta Mungu. Na kweli akamkuta Yesu, na Yesu alipo pamoja na kwamba alikuwa amesema hamna kizuri kinachotoka Nazareti, alipokutana na Yesu akakiri imani, na tangu hapo akamfuata Yesu. Na baadaye hatujui mengine kuhusu Bartolomayo, na Biblia inazungumza machache sana, hata jina lake lenyewe linachanganya, huku Bartolomayo huku Nathanaeli, lakini basi hakujulikana. Lakini walau ninachotaka kuomba baba yetu Padre Manyama kuchukua ule moyo wa Bartolomayo ambao Yesu alimpenda kwa sababu alikuwa anaukazia macho uso wa Mungu, anamtafuta Mungu, anamtafakari Mungu chini ya mti. Basi amesemwa mengi ya maana na mhubiri, na nakuomba basi utakapobaki na hiyo miaka yako 25 ambayo ni kama unaanza phase mpya ya maisha yako, basi mtakatifu huyu ambaye jubilei yako imeangukia siku yake akuongoze katika kumtafakari Mungu zaidi, katika kumtafuta Yesu zaidi, Na Yesu huyu atakupa maongozi zaidi na zaidi. Haidhuru hata kama tutayaona mengi utakayoyafanya baadaye na uliyokwisha kuyafanya, usijali. Hata Bartolomayo hatujui alifanya nini. Tunachojua alimfuata Yesu kwa uaminifu mpaka kifo chake. Basi tunakupongeza sana, pongezi sana. Tunakutakia miaka mingine mingi ya utumishi katika shamba la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.